Session with Willancia Bless. Hello, mambo vipi? Hii ni Q&A session with Willancia Bless, sehemu pekee ambayo wewe utauliza maswali na utapatiwa majibu, iwe ni kijamii, iwe ni career yangu pia, iwe ni maswali yoyote ambayo wewe yamekuwa yakikutatiza hivi. Na sio kila siku zote nitakuwa peke yangu, kuna siku nyingine nitakuwa na watu mbalimbali ambao watanisaidia kuyajibu maswali yako. Kwa hiyo raha ya swali bwana ni jibu, usikae nao moyoni ukaanza kuhangaika nini. Njoo hapa Q&A session with Willancia Bless. Okay, wewe unachotakiwa kufanya ni kunicheki kwenye mitandao yangu ya kijamii. Natumia Willancia Bless, Facebook, Twitter, Instagram, hata WhatsApp pia. Dondosha swali lako na kupitia Maroon TV kila Alhamisi utapokea majibu yako. Sasa twende tukawacheki wale wote ambao wameuliza maswali yao, na sasa ni muda wa kutoa majibu. Q&A session with Willancia Bless. Q&A session with Willancia Bless. Okay, so la kwanza linakwenda kwa Aaron kupitia ukurasa wangu wa Instagram anauliza mpaka hapa nilipofikia nitakuwa ni strong, uimara wangu ni nini? Mimi bwana huwa sijuagi kukata tamaa. Hiko ndo kitu ambacho sijui katika maisha yangu. Naamini kila jambo linatokea kwa sababu, nikianguka naamini kwenye kujikunguta na kusimama, nikipatwa na changamoto hata kama iwe nzito vipi, huwa naamini asubuhi inakuja. Ni kama tu mtu vile umelala, hata kama umelala na njaa, kucha lazima kukuche. Kwa hiyo mimi strength yangu kubwa kabisa ya kwanza, sikati tamaa, na ninaamini kila ninachopitia niliumbiwa nipitie. Nimeulizwa bwana, ni sahihi kuolewa na mwanaume mwenye mtoto au asiye na mtoto? Kwanza ndoa, mimi huwa nawaambiaga watu ndoa sio harusi. Ndoa sio ile siku moja mmekula pilau, mmevaa shela, mmecheza nini. Ndoa it's a lifetime thing, umeona? Kwa hiyo kitu ambacho cha kwanza mtu anapaswa kuangalia akiingia kwenye swala la kuolewa, huyu mtu bwana, umemkubali, umemridhia kutoka moyoni mwake? Ana watoto 6, ana watoto 10, hana mtoto lakini ni mchoyo, hana mtoto lakini ni muhuni. Wewe umekubaliana na yale maswala kuenda nayo for the rest of your life. Kwa hiyo ridhaa ikianzia ndani kwako wewe, haijalishi huyo mtu ana mtoto, haijalishi hana, kinachoangaliwa ni upendo ambao upo kati yenu na kule kuridhia kwa wewe kuamua kuwa naye maisha yako yote. Anauliza tabia yangu ipi ambayo imewahi kuniboa. Jamani, mimi nina huruma sana. Yaani hii tabia inaniboa saa nyingine. Nina huruma kiasi cha kwamba ninaweza nikasema ninafanya kitu ambacho kipo hata nje ya uwezo wangu, lakini nitakifanya kwa sababu ya huruma zangu. Yaani neno hapana kwangu ni gumu. Yaani neno hapana kwangu ni gumu. Kama ninahisi nina uwezo hata kama wa kufight kumsaidia mtu kwa kitu, au saa nyingine inaniumiza mimi, au saa nyingine naahidi vitu ambavyo najua kabisa hii itani kwenye ratiba yangu haingii, lakini nitajaribu kufit in ili mradi tu nisiseme hapana, hiki siwezi. Kwa hiyo hii tabia inaniboa sana. Natamani niwe na huo ujasiri wa kumwambia mtu sina au hapana au hiki hakiwezekani. Yeah. Yes. Hili swali nalipenda sana. Kwa nini Girls Power? Mtu ameuliza kwenye Instagram. Girls Power ni mimi naamini kila binti ana nguvu ndani yake. Ila ni jambo moja kujua kwamba una nguvu, afu ni jambo lingine kuitumia. Kwa hiyo wewe kama binti au kama msichana, kuna masuala mengi sana huwa yanatukwamisha kufika tunapotaka kufika kwa sababu tu ya sababu za kijamii, za kidini au malezi. Unajiona kama wewe huwezi kufanya vitu fulani. Kwa hiyo mimi nikaja na kitu ambacho kinaitwa Girls Power. Nia yangu ni kusaidia binti mmoja, wawili, watatu, maelfu kutoka kwenye ile fikra ya kwamba mimi ni msichana siwezi, au hiki ni cha mtu fulani. No, wewe una nguvu na unaweza kuwa kitu chochote unachotaka kuwa. Ndio maana tunasema let me be. Yaani unaweza ukawa mtu yoyote unayetaka kuwa kupitia kipaji chako, kupitia kipawa chako, kupitia nguvu na uwezo alizokupa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Girls Power itaendelea kuishi, Girls Power itaendelea kuwa hai ili kila binti abadilike na tufanye mambo makubwa zaidi. Okay.
Mimi bwana, AK yangu nyingine ambayo nilipewa na watu na mimi pia naiamini ni multi talented. Ni mara chache sana kukuta mtu mmoja ana uwezo wa kufanya vitu vingi. Sasa je, utaacha hivi ufanye hivi? Kwa mimi nikaona ninaweza nikajimudu nikafanya vitu vyangu vyote kwa pamoja, ila kwa mtiririko sahihi. Kwa hiyo huwa napanga muda wangu. Kwa mfano sasa hivi nguvu nyingi nimeiweka kwenye uhamasishaji, kwenye kusaidia mabinti, wanaharakati, na pia kwenye ratiba yangu schedule, kuna schedule ya siku ambayo naingia sessions za kuimba na nini, ili mradi tu nisiache hata kipaji changu njiani. Kwa hiyo nikiwa naongea na mtu ambaye unakuta ana talent nyingi, sasa hajui afanye nini. Njia sahihi ya kwenda ni anza kimoja kimoja. Wazungu wanakuambia one at a time. Kwa hiyo ili ukiona huku ushapata strength, umenyanyuka, amia cha pili. Ukiona huku umepata hivi, amia hivyo hivyo. Ni namna ya wewe jinsi unavyopanga ratiba zako na aim yako, wewe unataka kutambulika kama nani na unataka kufika wapi. Kwa hiyo mimi mmeanza kunijua kwenye hivi vitu ninavyofanya, lakini kuna vitu vingine vingi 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 sana vinakuja kutokana na vipaji ambavyo ninavyo. Swala zima ni kumanage tu muda wako. Kila kitu kinawezekana bwana. Hakuna kitu ambacho kinashindikana chini ya jua. Sky is the only limit. Okay, now tumefika mwisho wa session, Q&A session with Willancia Bless. I hope umeenjoy. I hope umepata majibu ya maswali yako ambayo ulikuwa unauliza. Kama una comment, una swali, una maoni, unaweza ukadondosha hapo kupitia Maroon TV, kwa sababu hii ndio sehemu pekee unaenda kuangalia Q&A session kila siku ya Alhamisi. Asanteni kwa wote ambao mmeuliza maswali. Asanteni kwa wote ambao mnaendelea kufuatilia peji zangu za kijamii, I mean social media accounts zangu, Instagram, Facebook na nyinginezo. Usiache kunifuata @WillanciaBless. Dondosha swali lako na next episode utapata majibu. Behind the camera niko na director Lumi na producer wangu Official Jivas, ndo anasababisha mchongo mzima. So usiache kufuatilia Q&A session kila Alhamisi at Maroon TV. Hala.